Na Michael, Mungu amekusaidia. Baadhi ya vifungo vya uganga vilikuwepo kwenye maisha yako kwa siri, vilikuwepo kwenye maisha yako kwa siri. Sijui wakati unakuwa ukiwa kama darasa la nne ulipitia nini kwenye darasa la nne, lakini naona kwenye ulipofika darasa la nne kuna vifungo fulani, kuna vitu viliwahi kufanyika kwa waganga, aidha sijui ulienda, sijui mlipelekwa au la.
Ndio, kuna wakati walinipeleka, kuna hiyo darasa la nne nimehangaika sana kwa hizo issue.
Ulihangaika ukiwa darasa la nne.
Toka mdogo, maanake kuna kipindi walienda kunichukua.
Nimeona Mungu akivivunja, nimeona malaika akiondoa vifungo walikuwekea ukiwa darasa la nne. Walitaka upate roho ya uchizi, ni kama walitaka uchanganyikiwe. It's like kama kuchanganyikiwa, ni kama kuna kitu walitaka kukifanya. Mungu ameondoa hiyo shida, ilianzia darasa la nne, ilikuwa imekushika mpaka hivi leo kwenye mwili wako. Na ninavyoongea hivi, baada ya yale maombi, kuna the way utaanza kujisikia ndani ya mwili wako wepesi fulani. Kuna aina ya uchovu, ukichokaga unachoka, ni kama mtu mwenye kisukari, yani ni kama mtu ambaye sijui ni sana kisukari ni nini, unachoka vibaya sana. Hiyo hali kwako inaondoka, ishaondoka, imekufa.
Ni kweli, ni kweli. Amen,
Ulikuwa umewekewa kitu fulani kimekaa toka ukiwa la nne.
amen.